Serikali inataraji kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania kutoka 556,065 ilivyo kama ilivyo mwaka 2022 hadi kufikia Watanzania takriban 1,000,000 itakapofika mwaka 2028. Natarajia kuendelea kulinda haki na wajibu wa wafanyakazi wa Tanzania nje ya nchi kwa kuzingatia viwango vya kazi za staha. Na katika hili nataka kuhakikishieni Watanzania kuwa serikali yenu kupitia balozi zetu tutaendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kazi ambazo zina utu, kazi ambazo zinawapa utu wao, lakini kazi ambazo zinalinda maslahi yao na pia kazi zinazowajenga kiprofessional sana. Ili kuwezesha malengo haya kufikiwa, serikali inatengeneza vipaumbele vifuatavyo. Mosi, itaendelea kubaini na kufanya mashauriano na nchi za kimkakati kwa lengo la kuwa na makubaliano rasmi katika utekelezaji wa ajira za Watanzania nje ya nchi. Kwa Watanzania wenzetu wauguzi mnaotaraji kwenda Saudi Arabia, pamoja na wengine ambao mnafanya kazi nje ya nchi na mlio na shauku ya kufanya kazi nje ya nchi, wito wangu kwenu, fanyeni kazi kwa uadilifu na uaminifu mkubwa ili muendelee kuaminiwa nyinyi wenyewe, lakini kuiletea heshima nchi yetu. Kama alivyoeleza balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, ni wito wangu pia mkumbuke kuwa mkiwa wawakilishi wazuri, basi mtajenga heshima kubwa nchi yenu, lakini pia wenzenu watakaofuatia.